Please kindly avoid Outer Ring Road if you can. This is the current situation as police engage young people in a running battle. The demonstration started when one young person was shot dead by police.
Na mtazamaji, hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutoa tangazo la kusitisha maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ila hivi sasa eneo la Kiamaiko kumeweza kuzuka maandamano ambayo yameendelea kuleta uharibifu wa mali na pia baadhi ya waandamanaji katika maandamano hayo wameweza kuiaga dunia. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika harakati ya wananchi wa Kenya wengi hasa jijini Nairobi hivi sasa wakirudi manyumbani kutoka katika shughuli zao, kwa kweli wameweza kukutana na maandamano yasiyojulikana ni nani ameweza kuyaongoza maandamano hayo, huku yakisababisha baadhi ya waandamanaji na wananchi ama raia wa Kenya kuiaga dunia katika maandamano hayo yasiyoweza kujulikana ni nani ameweza kuyaongoza. Hii ni kutokana na tamko la mapema leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutangaza ya kwamba ameweza kusitisha maandamano yake dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na maandamano hayo yameweza kutokea jijini Nairobi, ikiendelea kubainika ya kwamba huenda baadhi ya vijana walioweza kuongoza maandamano hayo ni baadhi ya maafisa wa polisi kuua kijana mmoja aliyekuwa baadhi ya waandamanaji hao. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.